Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mpenzi msikilizaji wa ARUSHA One Radio, idhihiri kwako idhihiri kwangu, nichukue nafasi hii kukualika katika kipindi cha Rubaa za Kimataifa. Jina langu ni Awadhi Rashidi. Miongoni mwa taarifa tulizonazo ni pamoja na watu 13 wameuawa kutokana na njaa na utapiamlo mkali unaoendelea kukumba ukanda wa Gaza katika saa 24 zilizopita. Serikali ya Ubelgiji imetangaza kuwa mwezi huu itatambua rasmi uhuru wa Palestina na kuchukua hatua kali dhidi ya Israel. Na rais wa Venezuela Nicolas Maduro ametuhumu Marekani kwa kujaribu kufanya mabadiliko ya utawala nchini mwake kupitia vitisho vya kijeshi kufuatia uamuzi wa rais wa Marekani Donald Trump kupeleka manowari na meli za kivita katika bahari ya Caribbean. Hizo ni miongoni mwa taarifa utakazozisikiza katika matangazo haya ya Rubaa za Kimataifa. Tafadhali nipe mashirikiano ya mkono kwa macho, kwani mkono unapoumia macho hutoa machozi, lakini huo huo mkono ndio ambao unatumika baadaye kupangusa hayo machozi. Basi moja kwa moja tuanze kutizama taarifa ambazo tumekuandalia na tuanzie kule katika ukanda wa Gaza. Wizara ya Afya ya Gaza imeripoti vifo vya watu 13 wakiwemo watoto watatu kutokana na njaa na utapiamlo mkali ndani ya saa 24 zilizopita zinazoendelea kukumba ukanda wa Gaza. Hii inaleta jumla ya vifo vinavyohusiana na njaa kufikia 361 tangu kuanza kwa vita, watoto wakiwa 130 kati yao. Zaidi ya watoto 43,000 walio chini ya miaka 5 pamoja na wanawake wajawazito wanaonyonyesha wanaripotiwa kukabiliwa na utapiamlo mkali. Mashambulizi ya anga ya Israel yameendelea kuikumba Gaza yakiua angalau watu 76 katika saa 24 zilizopita, wakiwemo watu waliokuwa wakitafuta msaada wa chakula. Kwa ujumla, Wizara ya Afya ya Gaza imesema kuwa tangu Oktoba 7 mwaka 2023 watu 63,633 waliuawa na zaidi ya wengine 160,000 wamejeruhiwa. Waandishi wa habari walioko Deir el-Balah wameripoti kuwa watu 40 wameuawa huko Gaza tangu alfajiri ya leo, wakati jeshi la utawala wa Kizayuni wa Israel likiendelea kuingia katikati mwa jiji la Gaza. Mashambulizi yamewalenga raia walioko kwenye shule, kambi na maeneo ya kugawia msaada na kusababisha kuhama zaidi, huku familia zikihofia kutokuwa na mahala salama pa kukimbilia. Katika mji wa Sheikh Radwan na Tal Al-Hawa, mashambulizi ya anga yalisababisha vifo vya zaidi ya watu 19, wakati wengine watano wakiuawa karibu na kituo cha msaada katika korido ya Morag. Picha kutoka hospitali Al-Shifa zikionyesha majeruhi wakiwemo watoto wakiwa wamelala sakafuni wakitibiwa katika mazingira yasiyo ya ubinadamu. Wakati huo huo, Israeli imeeleza kuwa imemuua kamanda wa Hamas Ahmad Abu Deif na Talib Ad-Sidki, bila kumsahau Talib Abu Atiwi katika operesheni maalum iliyoendeshwa na IDF. Jeshi la ulinzi la Israeli limesema waliokuwa viongozi hao walihusika kupanga mashambulizi dhidi ya wanajeshi wa Israel. Huko Ukingo wa Magharibi ambao unakaliwa kwa mabavu na utawala wa Kizayuni wa Israel, vikosi vya Israel vimewakamata watu 25 katika uvamizi wa alfajiri katika majimbo manne, yakiwemo 13 wakiwemo 13 waliokamatwa huko Nablus na Hebron, huku Meya Taisar Abu Sheina pia akikamatwa, kitendo kilicholaaniwa vikali na baraza la manispaa kama shambulio la wazi dhidi ya mchakato wa kidemokrasia. Zaidi ya hayo, ripoti zinasema kuwa vikosi vya Israel vilifyatua risasi dhidi ya familia na gari za wagonjwa katika mji wa Tamun na kuwajeruhi watu watano katika kijiji cha Al-Mughair. Amri za kubomoa nyumba za Wapalestina pia ilitolewa. Wakati huo huo, Avigdor Lieberman, kiongozi wa chama cha upinzani cha Israel Beiteinu, amemlaumu Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kwa kushindwa kisiasa na kusema kuwa hatua za Ubelgiji kuwekea vikwazo Israel ni matokeo ya moja kwa moja udhaifu wa Israel kimataifa. Katika Israel yenyewe, mamia ya madaktari waliandamana mjini Tel Aviv wakizuia barabara na kudai serikali ifikie makubaliano ya kurejesha mateka na kukomesha vita huko Gaza. Endeni vitani, warudisheni nyumbani, waliimba wakisema wanatimiza wajibu wao wa kitaaluma kwa taifa la Israel. Katika uwanja wa kimataifa, rais wa Marekani Donald Trump amesema kuwa Israel inapoteza vita vya maoni ya umma, akionya kuwa uungwaji mkono wake hata katika bunge la Marekani umepungua, akisisitiza kuwa ingawa Israel inaweza kushinda vita, lakini imepoteza nguvu kubwa ya ushawishi wa kidiplomasia iliyozoeleka. Tuelekee kule Brussels, makao makuu ya Umoja wa Ulaya, kule nchini Ubelgiji, ambapo serikali ya Brussels huko Ubelgiji imetangaza kuwa mwezi huu itatambua rasmi uhuru wa Palestina na kuchukua hatua kali dhidi ya Israel. Waziri wa mambo ya kigeni Maxence Prevot amesema Brussels itaweka vikwazo 12 vya moja kwa moja kwa serikali ya Kizayuni ya Israel kutokana na mashambulizi yake katika ukanda wa Gaza na Ukingo wa Magharibi. Tangazo hili linakuja wakati ambapo hali ya kibinadamu huko Gaza ikizidi kuwa mbaya, Wizara ya Afya ya Gaza ikiripoti vifo vya watu 13 wakiwemo watoto watatu waliokufa kutokana na njaa na utapiamlo mkali ndani ya saa 24 zilizopita. Hadi wa leo watu 361 wameaga kutokana na njaa kali huko Gaza. Wapalestina wasiopungua 40 ikiwemo kundi la raia waliokuwa wakitafuta msaada wa chakula katika eneo la Deir el-Balah waliuawa kutokana na mashambulizi ya Israel. Mbali ya vikwazo vya Ubelgiji, upinzani dhidi ya vita vya Israel umeongezeka kimataifa, huku kundi la wasomi mashuhuri wa masuala mauaji ya kimbari wakitangaza rasmi kuwa mashambulizi ya Israel yanakidhi vigezo vyote vya kuitwa mauaji ya kimbari kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa. Miji kadhaa barani Ulaya ikiwemo Venice nchini Italia imekuwa ikishuhudia maandamano makubwa ya wananchi wanaopinga kinachoendelea huko Gaza. Hata ndani ya Marekani, mshirika mkubwa wa Israel, mtizamo wa wananchi unabadilika. Katika utafiti wa maoni wa hivi karibuni umeonyesha kuwa asilimia 50 ya Wamarekani wanaamini Israel inafanya mauaji ya kimbari huko Gaza, huku zaidi ya asilimia 60 wakipinga msaada wa kijeshi wa Marekani kwa Tel Aviv. Wachambuzi wanasema iwapo Marekani ingesitisha msaada wake mara moja, serikali ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu ingekumbwa na mabadiliko makubwa ya kisiasa na hata kijeshi. Wakati huo huo, hasira dhidi ya Israel zinaendelea pia katika Mashariki ya Kati. Kiongozi wa Houthi wa Yemen Abdul Malik al-Houthi akilaani mashambulizi ya Israel yaliyosababisha vifo vya viongozi wa juu wa Houthi na kuapa kuendeleza mashambulizi. Kwa jumla, hatua ya Ubelgiji inaweza kuwa imara na ya mwanzo ya mabadiliko makubwa barani Ulaya kuhusu Palestina, huku shinikizo la kimataifa likiongezeka kutaka vita vya Gaza vikome na haki ya Wapalestina iheshimiwe. Taarifa hiyo inatufikisha saa 10 na dakika 31 kwa saa za Afrika Mashariki. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, haya ni matangazo ya Rubaa za Kimataifa kutoka Arusha, Tanzania. Mimi ni Awadhi Rashidi, twende sote pamoja mpaka tamati. Tuelekee kule nchini Sudan ambapo zaidi ya watu 1000 wamepoteza maisha kufuatia maporomoko makubwa ya ardhi yaliyokizoa kijiji kizima katika milima Mara magharibi mwa Darfur huko Sudan. Taarifa hiyo imetolewa na vuguvugu la ukombozi wa Sudan, kundi la waasi linalodhibiti eneo hilo, likieleza kuwa maporomoko hayo yaliyotokea siku ya Jumapili baada ya mvua kubwa kunyesha kwa siku kadhaa. Hata hivyo, katika kijiji hiko ni mtu mmoja tu ambaye amenusurika kati ya watu 1000 ambao wameelekea Jongomeo. Mwanahabari wetu Gregory Ngoti ameandaa taarifa hiyo ya kuhuzunisha kutoka huko Sudan kama anavyoripoti.
Zaidi ya watu 1000 wamepoteza maisha kufuatia maporomoko makubwa ya ardhi yaliyokipiga kijiji kizima katika eneo la milima ya Mara magharibi mwa Darfur nchini Sudan. Taarifa hiyo imetolewa na kikundi cha vuguvugu la ukombozi wa Sudani SLMA, kundi la waasi linalodhibiti eneo hilo, likieleza kuwa maporomoko hayo yalitokea Jumapili baada ya mvua kubwa kunyesha kwa siku kadhaa mfululizo. Kijiji cha Tarasini kimeripotiwa kufutwa kabisa katika ramani na kati ya wakazi wake wote aliyenusurika ni mtu mmoja pekee. Taarifa za awali zinaonyesha kuwa wakazi wote wa kijiji hicho wanaokadiriwa kuzidi 1000 wamefariki dunia isipokuwa mtu mmoja aliyebaki hai. Ilisomeka sehemu ya taarifa ya SLMA. SLMA imeiomba Umoja wa Mataifa na washirika wa misaada ya kimataifa kusaidia katika kutoa miili ya wahanga wakiwemo watoto kutoka kwenye vifusi vya ardhi. Mwandishi wa Al Jazeera Mohamed Val ameripoti kutoka Khartoum kuwa changamoto kubwa ni namna ya kufanikisha uokoaji kwa kuwa eneo hilo halifikiki kwa magari au njia nyingine za usafiri wa ardhini. Bila msaada wa timu za kimataifa zenye utaalamu wa aina hii ya majanga, huenda kazi ya kuwatoa na kuwazika wahanga ikawa ngumu sana na huenda isitokee kabisa, alisema. Milima ya Mara imekuwa kimbilio la maelfu ya watu waliokimbia mapigano kati ya jeshi la Sudan na wanamgambo wa Rapid Support Forces RSF. Hata hivyo, eneo hilo linakabiliwa na umaskini uliokithiri, ukosefu wa huduma za msingi kama shule na hospitali, pamoja na changamoto za kilimo licha ya ardhi kuwa yenye rutuba. Wakazi wengi wanaishi kwa shida kubwa bila uhusiano wowote na huduma za serikali na maisha yao yamekuwa ya mkono kwa mdomo, aliongeza Val.
Tukio hili limetokea wakati Sudani ikiendelea kukumbwa na vita vya zaidi ya miaka mitatu ambavyo tayari vimesababisha moja ya migogoro mikubwa ya kibinadamu duniani. Njaa imetangazwa katika baadhi ya maeneo ya Darfur huku upatikanaji wa chakula na dawa ukiwa mdogo mno. Mapigano yamezidi kushika kasi hasa katika mji wa El Fasher ambao umekuwa chini ya mzingiro wa RSF kwa zaidi ya mwaka mmoja. Jeshi la Sudan liliuteka mji mkuu Khartoum kutoka RSF mwezi Machi, na sasa vikosi hivyo vya kijeshi vinajaribu kuimarisha nguvu katika Darfur Magharibi kwa lengo la kuanzisha utawala wa upinzani. Kwa sasa hali ya kijiji cha Tarasini inasalia kuwa moja ya maafa mabaya zaidi ya asili kuwahi kuripotiwa Sudani katika kipindi cha hivi karibuni. Nikiripotia Rubaa za Kimataifa, mimi ni Gregory Ngoti, ARUSHA One Radio.
Kama ndio kwanza unajiunga nasi, haya ni matangazo ya Rubaa za Kimataifa na mimi ni Awadh Rashidi. Na habari njema kwako msikilizaji, maisha ni ghali, lakini Airtel Money imeamua kukupa afueni ya kweli kwa kampeni ya ni nafuu. Ukituma pesa chini ya shilingi 10,000 hakuna makato kabisa, yaani makato ni zero, hakuna kabisa. Na kupitia kampeni ya ni bure, ukituma pesa kwa kutumia Airtel Money app ni bure kabisa, bila hata senti moja kukatwa. Airtel Money inakuletea unafuu kila siku ili mambo yako yaendelee kwa viwango vikubwa. Airtel Money, a reason to imagine. Tuko nao hapa katika kipindi hiki cha Rubaa za Kimataifa. Mimi ni Awadh Rashid mpaka tamati ya kipindi hiki. Tuelekee kule nchini Afghanistan, tukiendelea kusalia katika taarifa hizi za majanga baada ya watu zaidi ya 1000 kufariki huko nchini Sudan baada ya kijiji kusombwa na maporomoko kufuatia mvua iliyoonyesha huko katika milima ya Marwa magharibi mwa Darfur. Sasa tuelekee kule nchini Afghanistan ambapo idadi ya waliopoteza maisha kutokana na tetemeko kubwa la ardhi lililokumba Afghanistan mashariki usiku wa kuamkia Jumapili imepanda hadi watu 1124, hiyo ikiwa ni kwa mujibu wa shirika la Msalaba Mwekundu la Afghanistan. Tetemeko hilo lenye ukubwa wa 6.0 katika kipimo cha Richter liliharibu vibaya mkoa wa Kunar na sehemu za jirani na kusababisha zaidi ya watu 3200 kujeruhiwa huku maelfu wakiachwa bila makazi. Mwanahabari wetu Abdul Nasir Mwita amekuwa akifuatilia kwa kina janga hilo na ameandaa ripoti hii.
Idadi ya waliopoteza maisha kutokana na tetemeko kubwa la ardhi lililokumba Afghanistan mashariki usiku wa Jumapili imepanda hadi 1124 kwa mujibu wa shirika la Msalaba Mwekundu wa Afghanistan. Tetemeko hilo lenye ukubwa wa kipimo cha Richter cha 6.0 liliharibu vibaya mkoa wa Kunar na sehemu za jirani na kusababisha zaidi ya watu 3200 kujeruhiwa huku maelfu wakiachwa bila makazi. Shirika la Msalaba Mwekundu limeripoti kuwa zaidi ya nyumba 8,000 zimebomoka. Serikali ya Taliban bado haijatoa taarifa mpya rasmi, lakini mashirika ya misaada ya kimataifa yameonya kuwa idadi ya vifo huenda ikaendelea kupanda kadri maeneo mengi yaliyoko milimani yanapofikiwa. Afisa wa Umoja wa Mataifa Indrika Ratwatte amesema changamoto kubwa kwa waokoaji ni kufika kwenye vijiji vya mbali kutokana na barabara zilizoharibika, maporomoko ya ardhi na miundombinu dhaifu. Katika masaa 24 ya kwanza, njia nyingi zilifungwa kabisa na kufanya operesheni za uokoaji kuchelewa, alisema akiwa Kabul. Mashuhuda kutoka maeneo yaliyoathirika wameeleza hali ya kutisha. Obaidullah Stoman, kijana mwenye miaka 26, alisema alikwenda katika kijiji cha Wadir kumtafuta rafiki yake, lakini alikuta vifusi pekee. Wapo waliokwama chini ya magofu, lakini hakuna msaada wa kuwaokoa, alisema kwa huzuni. Katika kijiji cha Nagal, mvulana wa miaka 18, Akhlaq, alinusurika lakini alipoteza baba na ndugu zake kadhaa. Nyumba yetu yote ilianguka. Nilimsikia baba akipiga kelele na nikaweza kumwokoa, lakini wengine wote walifariki, alisema kwa majonzi. Misaada ya kimataifa imeanza kuwasili Afghanistan. Uingereza imetangaza msaada wa pauni milioni 1 kusaidia huduma za dharura na matibabu kupitia Umoja wa Mataifa na Msalaba Mwekundu. Waziri wa mambo ya nje wa Uingereza David Lammy alisema habari za tetemeko la Kunar ni za kusikitisha. Uingereza imesimama pamoja na wananchi wa Afghanistan. India pia imejitolea msaada kwa kutuma mahema 1000 hadi Kabul pamoja na tani 15 za chakula kwa waathirika wa Kunar. Waziri wa mambo ya nje Subrahmanyam Jaishankar alibainisha kuwa vifaa vingine vya msaada vitapelekwa baadaye. Mashirika ya misaada kama Islamic Relief yamesema hali ya kijiografia ya eneo hilo ndiyo changamoto kuu. Kuna maeneo tunayoweza kufika tu kwa miguu, na sasa na maporomoko ya ardhi na mafuriko yamezidisha ugumu, alisema Ibrahim Ahmed, mkuu wa programu wa shirika hilo, akionya kuwa huenda idadi ya vifo ikaongezeka zaidi.
Katika upande wa kidiplomasia, tetemeko hili limekuja wakati Pakistan na Afghanistan zikijaribu kurekebisha uhusiano wao. Waziri Mkuu wa Pakistan Shehbaz Sharif ametuma salamu za rambirambi na kuahidi mshikamano na wananchi wa Afghanistan licha ya tofauti za mara kwa mara kati ya nchi hizo, zikiwemo shutuma za mashambulizi ya drone wiki iliyopita. Hata hivyo, changamoto kubwa inayonyemelea Afghanistan ni suala la wakimbizi. Serikali ya Pakistan ilikuwa imepanga kuanza kuwarejesha nyumbani zaidi ya wakimbizi milioni 2 wa Kiafghanistan kuanzia Septemba mosi. Hadi sasa karibu watu 900,000 tayari wameondolewa, lakini haijulikani iwapo operesheni hiyo itasitishwa kutokana na msiba huu mpya. Wakati waathirika wakihangaika kupata msaada, picha kutoka kijiji cha Mazar Dara zimeonyesha vilio na majonzi. Wajitolea wa Afghanistan na vikosi vya usalama vya Taliban walionekana wakihamisha majeruhi kwa helikopta za kijeshi, huku familia zikilia wakiwa wamezikwa wapendwa wao katika makaburi ya kijiji. Nikiripotia Rubaa za Kimataifa, mimi ni Abdul Nasir Mwita wa ARUSHA One Radio.
Taarifa Abdul Nasir Mwita kutoka huko Afghanistan, ambapo zaidi ya watu 1124 wameaga kutokana na tetemeko kubwa la ardhi lililokumba mashariki ya taifa hilo na hususan katika mkoa wa Kunar na sehemu za jirani. Watu zaidi ya 3200 wamejeruhiwa huku maelfu ya wengine wakiachwa bila makazi. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, haya ni matangazo ya Rubaa za Kimataifa. Mimi ni Awadhi Rashid kutoka ARUSHA One Radio. Sasa nikupeleke kule nchini Venezuela ambapo Rais wa Venezuela Nicolas Maduro ametuhumu Marekani kwa kujaribu kufanya mabadiliko ya utawala nchini mwake kupitia vitisho vya kijeshi na kufuatia uamuzi wa rais wa Marekani Donald Trump kupeleka manuari na meli za kivita katika bahari ya Karibi. Trump amesema hatua hiyo inalenga kupambana na magenge ya dawa za kulevya barani Amerika Kusini kama sehemu ya sera yake pana ya usalama wa mipaka. Hata hivyo, Maduro ameonya kuwa ujenzi huo wa kijeshi ni uvamizi wa moja kwa moja katika mambo ya ndani ya Venezuela. Wanatafuta kubadilisha utawala kupitia vitisho vya kijeshi, alisema Maduro jijini Caracas mbele ya waandishi wa habari, maafisa wa serikali na makamanda wa jeshi. Venezuela inakabiliana na tishio kubwa zaidi ambalo bara letu limeona katika miaka 100 iliyopita. Hali kama hii haijawahi kutokea. Rais huyo ameongeza kuwa taifa hilo limejiandaa vya kutosha na halitakubali kuburuzwa na vitisho. Wakati huo huo, China imelaani hatua za Marekani kupeleka majeshi karibu na pwani ya Venezuela, ikisema ni aina ya kuingilia mambo ya ndani ya kanda na tishio kwa udhabiti wa kikanda. Kwa upande wa Marekani, serikali ya Trump imekuwa ikimtuhumu Maduro kwa kushiriki biashara ya dawa za kulevya, Washington ikitangaza zawadi ya hadi dola bilioni 50 kwa yeyote atakayetoa taarifa zitakazosaidia kukamatwa kwa Maduro. Msemaji wa Pentagon Sean Parnell amesema mnamo Agosti 19 kuwa magenge ya madawa ya kulevya yamekuwa chanzo cha ukatili wa kihistoria na ugaidi kote Amerika na hata duniani, na kwamba hatua kali zinahitajika kulinda usalama wa Marekani na washirika wake. Kwa sasa manuari na meli za kivita za Marekani zitakuwa zikishika doria katika maji ya kimataifa karibu na Venezuela, huku ikibaki wazi iwapo hatua hiyo itaongeza mvutano zaidi kati ya Caracas na Washington.